Ataka anapigwa, anataka anapigwa. Ndio ile ni ngumi inayokata kona. Ukienda kushoto inakufuata, ukienda kulia inakufuata. Unaenda dukani kununua vocha, iko mgongoni hiyo. Hiyo ngumi ikituma kama parapanda vile. Bondia wa kwanza Tanzania ni bondia anapigana kila siku. Bondia ukiwa unakula vizuri, unalala vizuri, unafanya mazoezi kwa wakati, unatakiwa upigane kila siku ya Mungu.
Nilikuwa tayari naishi maisha ya kubahatisha, ni mbabaishaji tu. Kwa hiyo ukiniambia kwamba nguvu zangu ndo zinaruhusu sasa hivi, utaponiambia kwamba kila siku napambana, labda inaweza ikawa na madhara au inaweza kaathirika. Ni vitu ambavyo katika moyo wangu siwezi kuviamini, kwa sababu hii focus yote inatokana na Mwenyezi Mungu. Mungu akisema bwana leo hamna kitu cha kufanyika, hamna kweli. Bondia kama bondia unahitajika tu ujali afya yako kwa kuangalia kwa madokta. Wakati ukifika uende kwa dokta ukafanya check up, dokta wewe akupa ushauri. Enda ikawa kwamba kisaikolojia wewe uko sawa, bwana pambana mwanangu, kwa sababu nguvu nafikia wakati zinakwisha. Na haya mapambano unaosikia unaambiwa sasa kuna pambano, kuna pambano, inafikia wakati hamna rafiki na hamna mwema akupa pambano hilo. Unakaa unaanza kupapasa, da yule mwana alikuwa ananikubaliki, leo nani ananikubaliki, wote wamenikimbia. Ndio maisha jinsi yalivyo.
Ushauri wangu sasa hivi akae bwana, kuna pambano lichukue japo hata mwezi, hata miezi miwili, hata miezi mitatu, umeona, kurudisha nguvu.
Pale kuna matokeo matatu kwenye ulingo: unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa, unaweza ukasuluhu. Sasa mazuri zaidi, bora ushinde au usuluhu, lakini sio upigwe.
Kwa afya, katika afya, katika nani psychology inawezekana inaweza kawepo, lakini katika maisha huyo ukiangalia maisha huwezi kuyapeleka kwa sababu utazidi kufeli, kwa sababu maisha yenyewe ni mapambano. Maisha ni vita. Kwa hiyo hata hivi anavyoenda kupambana maana anaenda vitani. Kwa hiyo sasa yote atakayotokea ndio hayo hayo mbele yake. Yuko tayari na maana yakubaliana na hayo.
Ubongo bwana ndio kama motherboard kwenye electronic. Kila kitu kinapelekewa taarifa, kina nani kinarudishwa, kinapelekewa taarifa. Na binadamu tunasemaga amekufa, tunasema amekufa kama ubongo umekufa. Punguza muda wa round hizi unaokwenda round 12 wewe unapigana round 12. Maana yake una duration of exposure ni kubwa, lakini ina umri. Wastani wa maboksa wengi ulimwenguni wanastaafu kwenye miaka 37, 35, ukiwacha wachache aliyestaafu kwenye 20 na 51, lakini 30 hapana, na wanaondoka kwa sababu ya kupunguza muda. Na duration ya unayokuta ya mapambano sio kubwa hivyo, wastani ya 16. Umeona? Lakini sasa ukiwa una mapambano 20, 20 na ngapi, maana yake umejiongezea exposure na risk ya kuenda up na hiyo kitu ni kubwa.
Katika watoto zangu wote, japo wote wanaitwa Mandonga Mtu Kazi, ila huyu Sharifu ndo anakuwa mtu kazi kwa sababu ameonyesha matumaini yeye mwenyewe na ameanza kupambana yeye mwenyewe. Kwa hiyo mimi kutoka Nairobi, zawadi yake nilomchukulia, nimemnunulia glove na clip bandage nimemletea. Sharifu, shika maduda yako.